Cawabe Media. Niko na mchambuzi Hamis Kabwe kuja kuzungumza masuala ya kimichezo. Hususan tulicholeta hapa sisi, mechi tano zimesalia kutamatika Ligi Kuu Tanzania Bara. Tunakuja kudosea kila aina ya mchezo na kila aina ya tukio linaenda kwenye hizi mechi tano. Mimi ni Humphrey Cameron, nyuma ya kamera ni Badmento. Kaka kwema?
Kwema, vipi Humphrey?
Safi mzima?
Freshi?
Mimi niko fresh.
New duo. Unaijua new duo wewe? New duo. Imeingia new duo. Twende kazi new duo. Tuangalie upepo wenu utakuweje.
Kama kambi ya michezo ilivyo.
Mna upepo? Mna upepo. Sasa sisi mwaka karibia wa 8 tunaenda. Tuko vile vile.
Maisha bwana yanabadilika na maisha ya kila kitu kinakuja kwa kina sababu.
Of course ndio nasema watu angalie na upepo wenu sasa. New duo upepo, new duo. Haya twende kazi mwanangu.
Tuanze sasa. Michezo mitano imesalia Ligi Kuu Tanzania Bara kutamatika. Kwa vilabu hivi na bodi ya ligi, unashauri nini kama mchambuzi wa soka Hamis Kabwe?
Kwenye championship na bodi ya ligi kuanzia michezo pale ambapo michezo mitano ilipobaki waliweka michezo yote ichezwe wakati huu muda mmoja. Yaani kama ingewezekana, inawezekana raundi ya 5 ishapangwa, si ndio? Raundi ya 26 ishapangwa kwenye hii michezo mitano iliyobakia kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, kuanzia michezo minne itakayobaki kwenda mpaka mchezo wa mwisho kama walivyofanya kwenye championship. Mapendekezo yangu mimi ni kwamba wafanye pia kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Yaani michezo yote minne ya Ligi Kuu Tanzania Bara itakayobaki yote waipange muda mmoja kuepusha upangaji wa nini wa matokeo. Of course inawezekana ilikuwa ni rahisi kwa championship kwa sababu hakuna mtu mwenye haki za matangazo television. Na inawezekana pia ikawa inamuumiza mtu mwenye haki za matangazo ya television. Sio vizuri, kwa sababu lengo lake ni kutaka kupata viewership nzuri. Sio vizuri, kwa sababu mechi unapoziachanisha ina maana unapata watu wengi wa kuangalia. Kwa hiyo inaweza ikawa ina athari kwa kiasi kikubwa sana kwa mtu mwenye haki za matangazo ya television ambaye anatoa fedha nyingi sana. Nakubaliana kabisa na hilo swala. Ni fact kabisa na ni hoja ya msingi. Lakini Humphrey, kuelekea mechi 5 za mwisho za ligi, inawezekana tukaona mambo ya ajabu kwa waamuzi kuwahi kutokea. Sio tu kwa waamuzi. Inawezekana tukaona vitu vya ajabu
Mpaka kwenye timu husika.
yani kuwahi kutokea. Tena wakati huu resi yenyewe hii ni alama 2 kati ya Yanga na Simba. Hawa Yanga na Simba hawa, inawezekana bana tukashuhudia pressure ya aina yake. Watu wanasema kwamba kombe la dunia linaweza likaficha ficha
Mauchafu yetu.
ligi, labda inaweza ikafichwa ligi. Bro, nakuhakikishia hizi raundi 5 zilizobaki zikaenda hivi, watu wanaweza wakaacha kufocus kabisa na kombe la dunia kwa jinsi ambavyo Simba na Yanga zinavyopendwa Tanzania, wakafocus na ligi, kwa sababu inawezekana kutakuwa kuna trending stories nyingi sana kwa waamuzi. Na hapa nitoe rai kwa kamati ya waamuzi, bodi ya ligi na TFF, ili tupate bingwa wa kweli ni lazima tupate ushindani halisi, ni lazima kuwe kuna fairness.
Hii Kabwe ni mara nyingi unapenda kusema kwamba ili tupate bingwa wa kweli ni lazima kuwe na fairness. Una mashaka na waamuzi au una mashaka na bodi ya ligi pamoja na TFF kwenye upangaji wa ratiba?
No. Mashaka na TFF na bodi ya ligi kama binadamu hayawezi kukosekana, ila kwa hapa hapana. Ndio maana nashauri, sio vizuri, ila waamuzi nina mashaka nao.
Kwa nini?
Waamuzi nina mashaka nao kwa sababu tayari washafanya blunders nyingi huko nyuma, sio vizuri, ambazo zimesababisha kuna baadhi ya timu ziko kwenye msimamo chini kule kwa sababu ya makosa yao, sijui mnaelewa vizuri. Sasa inawezekana tukatengeneza bingwa ambaye ananufaika zaidi na makosa yao waamuzi, kitu ambacho sio sawa.
Yaani tukipata bingwa, of course makosa ya waamuzi huwezi kuyamaliza na hayawezi kukosekana. Hiyo ipo obvious. Sio vizuri. Lakini kuna eneo lazima yapungue. Tofauti na hivi sasa makosa ya waamuzi yamekuwa mengi na yako wazi kiasi ambacho sometimes inatoa favor mpaka kwa mtu ambaye anashuka, anaweza akashuka daraja, inawezekana asishuke daraja akabaki ligi kuu, alafu ikamuumiza yule ambaye anashuka daraja, ikatoa favor kwa yule ambaye anaenda kuchukua ubingwa, sio vizuri eh? Alafu isitoe nafasi kwa huyu ambaye ana challenge ubingwa. Umeelewa vizuri? Hii ni mbaya sana. Hii ni mbaya kwa sababu haiwezi kutupa ushindani wa kweli. Kwa hiyo kuelekea hizi mechi tano zilizobaki, bodi ya ligi TFF kwanza wanapaswa kuwa makini sana na waamuzi. Sio vizuri eh? Kuna makosa yanaweza yakafanyika wakapewa excuse, lakini kuna makosa ambayo ya wazi ikibidi hata na TAKUKURU waingilie kati kuchunguza, kujua kwamba hichi kinachofanyika ni sahihi. Kaka, mimi lazima niongee hivi kwa sababu ya nini? Sisi bado hatujanyooka. Yaani kwenye mpira tungekuwa tumenyooka kaka, viwanja vyetu vingekuwa vizuri. Sio vizuri eh?
Tunafika huko tunapoelekea.
Sasa katika ukuaji kuna makosa mengi yanafanyika. Yaani hata wewe katika ukuaji wako kuna vitu vingi vilifanyika huko nyuma. Wewe sasa hivi huwezi kuvirudia kuvifanya. Ulishakuwa. Kwa hiyo hapo wakati tunakuwa lazima tuendelee kukumbushana. Bwana, kuna hichi, kuna hichi, kuna hichi. Ili tupate hichi lazima kifanyike hichi. Ndicho ambacho tunachozungumza kuhusiana na waamuzi, kwa sababu waamuzi wamekuwa ni watu ambao wanasababisha sana controversial na trending stories zinakuwa ni za kwao zaidi kuliko hata mchezo husika. Sijui mla vizuri. Kwa tunaomba hapo asibebwe mtu. Tunaomba asibebwe mtu. Yaani tunaomba mtu asibebwe hapa. Yaani tunaomba mtu akienda kuchukua ubingwa achukue ubingwa kihalali. Yaani tunaomba mtu akikosa ubingwa basi tuseme amekosa ubingwa. Tunaomba mtu akishuka daraja ashuke daraja kihalali. Sio vizuri. Of course huko nyuma inawezekana kweli makosa yamefanyika. Kwa mfano kufuatilia mechi za KMC. Mfano mechi ya KMC na Yanga. Si unakumbuka makosa yaliyofanyika?
Kumbuka vizuri. Penalti mbili kanyimwa Kenya.
Si umeelewa vizuri? Si unakumbuka vizuri makosa yale yaliyofanyika? Kwa KMC inawezekana alizikosa zile alama kwa sababu ya makosa ya nani? Ya waamuzi. Anashuka daraja inawezekana si tu kwa sababu ya kiwango chake tu kibovu, ila kuna baadhi ya maeneo KMC wanashuka daraja kwa sababu kuna eneo walizulumiwa, walionewa.
Walionewa.
Si unaelewa vizuri? Kwa hiyo mimi kuelekea hizi mechi tano, nafikiri rai yangu kwa TFF na bodi ya ligi wanapaswa kuwa makini sana na waamuzi, wanapaswa kuwa makini sana na zile timu ambazo ziko chini kule na hizi ambazo ziko juu zinazogombania ubingwa.
Hamis Kabwe, kama tutakuwa sahihi zaidi kusema Simba na Young Africans kucheza saa 8 kweli kuwa ni kitu hakiwezekani, lakini Simba Sports Club mechi dhidi ya Mbeya City tarehe 17 acheza saa 8. Je, kwa upande wa Young Africans kama bodi ya ligi nao watalichukulia makini hili swala, Young Africans yapangiwe mechi za saa 8 kwa itakuwa inafaa zaidi?
Sasa kuna kitu kimoja ambacho kipo. Kama Simba wameomba kucheza mechi saa 8, ina maana kumbe inawezekana hizi timu kucheza saa 8. Yaani inawezekana. Sio? Kwa hiyo nini ambacho kinachotakiwa kufanyika ni kwamba TFF, bodi ya ligi wanapaswa kuzipangia mechi, yani wanapaswa kuzipangia Simba na Yanga mechi zao saa 8. Sasa kuna mambo mawili pia hapa. Unajua, umeona hivi vidole?
Viko vitano. Afu iko tofauti tofauti, kuna kikubwa, kuna kidogo.
Hata kwenye uumbaji wa Mwenyezi Mungu hakuumba kila kitu kiwe
Sawa.
Kwenye uumbaji wa Mwenyezi Mungu kuna kimoja kilizidi, kingine kifanya nini? Kilipungua. Mwingine ni mfupi, mwingine
Mrefu,
mwembamba, mwingine umeona eh?
mnene.
Bodi ya ligi wanapata ukakasi kuwapangia Simba na Yanga mechi zao saa 8 kwa sababu kuna ushirikiano kati yao wao na mtu mwenye haki za matangazo ya televisheni. Mtu mwenye haki ya matangazo ya televisheni hatakagi Simba na Yanga zicheze saa 8.
Kapate mileage kubwa zaidi saa 10 au saa 1.
Yes. Yes.
Kwa hiyo kwenye fairness wote tunapenda Simba na Yanga zipangiwe saa 8. Na unaona kumbe inawezekana. Kama Simba wanacheza saa 8, ina maana kwamba Simba na Yanga wakipangiwa saa 8 inawezekana. Lakini vipi kuhusiana na mtu mwenye haki za matangazo ya television? Ndio kama nilivyokuambia kuhusiana na kupanga mechi muda mmoja. Mtu mwenye haki za matangazo ya television hapa watu wanamwangalia zaidi, kwa sababu sio bodi ya ligi, sio kazi tu ya bodi ya ligi. Hapa unaweza ukawatetea kwa kiasi kikubwa sana kuhusiana na mtu mwenye haki ya matangazo ya television. Vipi yeye anaokolewa vipi kwenye hili? Ndio shughuli inapokuja hapo. Kwa hiyo cha msingi ni uweledi. Huko kwenye hizi mechi tano kupangwa muda mmoja, uweledi. Yani tunataka uweledi kwa waamuzi. Hizi timu uongo uongo ziache, ili tuone ushindani kweli kule kimataifa. Alafu huku kwenye saa 8 ili swala ni wao sasa, bodi ya ligi na watu wenye haki za matangazo ya television kwenye kukubaliana.
Kawa watazungumza.
Yes, watakao watazungumza. Kwa sababu lazima tutoe nafasi kwa watu wenye haki za matangazo ya television, kwa sababu wanatoa hela nyingi sana, sikufichi. Sio vizuri, na wameiongezea thamani ligi yetu. Kwa hiyo kwenye hilo lazima uwalinde hao watu. Sasa bila kuwalinda ni ngumu kuweza kusurvive. Na ndio maana unaona kwa nguvu ya Simba na Yanga, Simba wanaweza kaomba kitu, hata wenye haki za matangazo ya television hawawezi kufanya fio wala fye.
Kwa nini?
Nguvu ipo kwa Simba na Yanga. Yaani ligi yetu imeshikiliwa na Simba na Yanga. Yaani Simba na Yanga, bila Simba na Yanga watu mpira watu uangalia hapa. Sio vizuri? Bila Simba na Yanga, I trust tutaangalia watu wachache ambao tuna mapenzi ya dhati na mchezo wa mpira wa miguu. Lakini wengi wao wanazipenda Simba na Yanga kuliko mpira.
Kuliko mpira wenyewe.
Mimi nakuhakikishia kuna mdogo wangu mmoja ananiambia bora uniue kuliko Yanga kufungwa. Nikasema astaghfirullah alazim.
Anakubali kuyatoa maisha yake kisa Young Africans.
Akaniambia yani kiukweli siangaliagi timu yoyote wala mechi yoyote zaidi ya Yanga tu. Nikiikosoa Yanga mimi na yeye
Hamuelewani.
hatuelewani. Shemeji yako na Simba yake. Ukiongelea tu Simba ovyo, yani ukiongelea vibaya hamuelewani.
Vibaya.
Mimi nakuwa natoka naenda kuangalia mechi za Ulaya. Naambia basi tutoke twende tukaangalie wote.
Hataki.
Nasikia usingizi. Ila inapofika Simba na Yanga
Remote ushiki kaka. Hata zile tamthilia uzioni tena.
tamthilia angalii. Tamthilia angalii. Sio vizuri. Imeingia mpaka watoto unakuta wamekaa wanaangalia Simba.
Na Yanga.
Kwa lazima tuiondoe hiyo mindset ya watu kupenda Simba na Yanga kuliko mpira. Ndio tunaweza tukafanikiwa kwenye hilo, na hata watu wenye haki za matangazo ya television wanaweza kufanikiwa kwenye hilo, at least kuwapangia sasa Simba na Yanga. Lakini hivi sasa nguvu ya Simba na Yanga ni kubwa, na ndio maana Simba wameomba mechi yao ichezwe saa 8, na wanacheza saa 8, na watu wenye haki za matangazo ya television hawajafanya fye wala fyo. Huo ndio uhalisia.
Bwana.